E bana, bora nyumba ianguke lakini mwali aliyekuwa ndani ule atoke. Sio maneno yangu, nimenukuu kutoka kwa maneno ambayo amekuwa akipenda kuyazungumza sana Manganje, mtoto wa Ulaya. Niko naye hapa, nataka kusikia maoni yake kuhusiana na timu kutoka Tanzania kwa maana ya Simba na Yanga. Nini anaona, atupitishe kwenye maneno yake, lakini nikwambie kwanza kuhusiana na Silent Ocean, Simba wa Bahari anasafirisha mizigo kutoka ughaibuni kuja hapa Tanzania, lakini pia KFY Security, hawa ni mabingwa ulinzi. Manganje, mtoto wa Ulaya, uko vizuri?
Sema bwana.
Mbona kama umenyongea Manganje, umekaeje hivi?
Nakusikiliza, ongea, ngoja nikae sawa, maana na hapa najua kama niko hospitali.
Hapo sasa ndo uko hospitali kwani unaumwa?
Siumwi. Wewe ongea, nitakuongea nakusikia.
Ila shida nini?
Wala sina shida, mawazo yamezidi, umri mdogo. Ongea.
Shida yani mawazo yanazidi vipi Manganje? Kuna shida kwa sababu mpaka mtu anapata mawazo ina maana si una shida.
Niambie kwanza, unataka kuniambia afu nijue.
Mimi nataka nikuulize kuhusiana na mambo ya Simba na Yanga. Wewe si shabiki wa Yanga?
Mimi shabiki wa Yanga damu damu.
Matokeo yale yamekuwaje? Mbili unajua amefungwa kule Tunisia.
Sawa, lakini mpira unajua uko hivi. Wale tumeenda kwa kule wametutiza sana, mara tumulike tochi, wapige filimbi, wafanye nini. Lakini tunaomba kwa sababu wote tume nani, Simba nao wameroa na sisi tumeroa, tutajuana nao huko huko.
Wote?
Wote tumetolewa.
Kwa hiyo umekubali kwamba wote mmeloa. Ila nyie si mmeloa nyingi?
Yani hicho sio kuloa nyingi, timing. Timing. Alafu timu yetu ilikuwa kubwa tumecheza nao.
Kwamba Monastir ni kubwa kuliko Horoya.
Alafu sasa tatizo wote tumefungwa kwa magoli ya kutengwa. Simba kafungwa kwa magoli ya kutengwa na Yanga na magoli ya kutengwa.
Sasa shida nini hapa magoli ya kutengwa haya Manganje? Hebu wakumbushe kipindi enzi zako zile unacheza football ilikuwaje?
Shida sisi hatujapata nafasi. Yaiti Yanga tungepata nafasi 3 2 5 hivi, wale wangetujua.
Wengi waelewa.
Ila Simba alipata nafasi mbili tu. Kashindwa. Nikasema kweli Boko hawezi kucheza na Simba.
Boko hawezi?
Hawezi kucheza na Simba. Nilivyoona tu pale nikaona.
Kwa sababu gani?
Yaani mistake mistake tu. Bwana mpira mimi umenichanganya ndugu yangu, ungejua.
Umekuchanganya ni hivi ulilala au kupata usingizi?
Hasa mimi naalaje siku ya Yanga inacheza, mimi mwenyewe kwangu mimi nakaa nyumba Kiza TV, panya deki mbu limonte vumbi. Lakini siku ile nimeenda kwenye banda la video na utolea macho hivi Yanga anafungwa mbili, mimi namuona hivi.
Do.
Nimeumiaje nakwambia, sijalala.
Usiku.
Sijalala mawazo.
Do. Goli mbili.
Napenda sana, naipenda sana Yanga. Yaani mimi Yanga damu damu.
Pole Manganje.
Na hivyo narudi lini wale?
Wanarudi kesho.
Alafu anacheza tena lini nikutana?
Wanacheza sasa Jumapili, wanacheza na TP Mazembe.
Tipi kwetu? Kama shambani kwetu basi biashara imeisha.
Yaani kwamba na yeye hatoki mtu.
Tunalipa machungu.
Wewe TP imemfunga.
Nakwambia tunalipa, mlevi hatumwi sanda, tunalipa.
Manganje usifanye masiara na TP Mazembe.
Nakwambia kama TP Mazembe sasa huko atakutana na dona au sembe sie dona hatari.
Na ulishuhudia namna ambavyo Mayele alikuwa amekabwa.
Umemkaba sio shambiana? Hasa mtu kishaitwa mwizi utaachiwa, watu lazima wakujalie. Wale washambiana kule Mayele mbaya wamemtaiti, tunashukuru. Si umeona Aziz Ki akichukua mpira wanamkalia watu wengi. Sasa tutajuana hapa. Na mimi nimeanza maisha muda mrefu, mimi nimekula mchele kitumbo, nimekula VIP. Kwa hiyo maisha mimi najua huu mpira tunashinda. Yanga wenzangu tunashinda, tusiogope.
Mchele kitumbo ndio upi Manganje?
Wewe hujakula mchele kitumbo, VIP ushakula? Shaka fulani ya unga sukari miaka hiyo ndio.
Kipindi hiko unauzwaje? Maana sasa hivi mchele upo hali.
Kipindi hicho na kafoleni, sasa hivi ndio maisha yashakuwa magumu, si ndio asili ya maisha, si mawazo. Mboga yetu ya ulisi na imepanda maharage.
Ipi mboga ya ulisi? Kwamba maharage mboga ya ulisi.
Maharage imepanda hayo.
Sasa hivi shilingi ngapi?
Sijajua kilo lakini nashindana na nyama.
Kwa maisha yamekuwa magumu.
Sasa sisi kama unajua nyumba za ulisi tunakaa tu 7 tu 8, tule nyama tutatafuta na ubaya hapa. Hizo nyanya utaweka ngapi wa mchuzi tutatia ndoo mzima. Lakini maharage yale uongo kitatando ya maji yakijaa kama mnaondoka. Tena maharage wetu yaache. Do, Yanga imefungwa, maharage imepanda, nimeumiaje?
Sasa Manganje, kuna nafasi ya kufika hatua ya robo finali namna ambavyo umeona wameanza kucheza Yanga.
Tutafika kule tu kule kwao. Unasema mtu kwao hata mbwa unajua ukimfukuza kifaa kwao akigeuka unarudi wewe. Kwao kule kwao.
Ni mboke wa?
Mbwa ukimfukuza kifika kwao ndio unarudi kisha kwa mkali kule kwao, wacha waje huko. Huko sasa utatujua kale kiliko na nani.
Kule si kauli ya hatoki mtu si ni ya Simba?
Afu kule sasa sio sema kwamba gala kwamba tabadala kule ndege akituvizia ndio maana tumekuwa pole. Kule unarudi na ndege kule.
Kumbe. Kumbe ingekuwa daladala.
Tushamaliza. Ingekuwa nauli kule mbali Yanga tumekuwa waoga kule mbali, unaweza kufanya kitu chochote wale wakaja wakajitamba, lakini wakija hapa wale Wewe mwenyewe utaniambia.
Kwa sababu ya ndege ndio maana mkawa pole. Na wewe utakuwepo Benjamin Mkapa.
Mimi nakosaje bwana? Mimi mchana Mbeya usiku Mwanga nakosaje? Sikosi kwenda.
Na TP Mazembe anakaa.
Lazima akae TP Mazembe, atatujua. Awe ngoja niangalie.
Simu. Unaangalia sasa bado dakika 4.
Unasema?
Bado dakika 4.
Aongea TP Mazembe?
Anakaa.
TP Mazembe hapa anakaa kwa Yanga anakaa. Wale uchungu wote tunaishia kule, ule uchungu wa kule tunakuja kuumalizia hapa.
Manganja kulala. Ndio maana naona kama macho yamevimba.
Sijalala, macho yamevimba, usingizi, mawazo. Mimi Yanga naipenda wewe. Yanga naipenda kweli kweli. Nimeumiaje? Lo.
Pole.
Shapoa dadangu, acha tu.
Huko kwenye ligi pia unaona Young Africans ikitetea ubingwa.
Huku sema bingwa so tete bingwa kwa mtoto, kwani si imekuwa kesi mahakamani tukamtetee mtu?
We, Simba wanakuja
Wewe ubingwa wa kwetu.
wa ligi.
Wa ligi ubingwa wa kwetu, wasitania kabisa ubingwa wa kwetu.
Simba anakuja.
Uende polisi, uende mahakamani, kesi ipo.
Simba anakuja.
Nakwambia usichanganye mjumbe na hakimu.
Eh? Wale.
Usichanganye mjumbe na hakimu, kesi ipo.
Wale Azam. Azam.
Wewe fanyaje?
Wanakuja na.
Wacha waje.
Manganja we. Mtoto wa Ulaya. Bwana, mimi nilikuwa hapa nikipiga story kidogo na rafiki yangu Manganja, mtoto wa Ulaya. Ametoa hapo maneno yake kuhusiana na mechi hiyo ya Young Africans dhidi ya TP Mazembe, lakini pia ile ya Simba dhidi ya Raja Casablanca. Mechi ni mwishoni mwa juma hili ambalo limeanza siku ya leo. Nani ataenda kuibuka na alama zote tatu ukizingatia wameanza vibaya kule ugenini ambapo walikuwa wanacheza. Manganja ameongea. Manganja anasema hakulala usiku, yani mpaka macho yamevimba, ameenda kuangalia mpira machozi yanamtoka hivi, ameumia sana. Mimi naitwa Latifa, hapa niko na Shakabuga ambaye anaisha nakuletea hizi picha, na hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo. Nikukumbushe kuhusiana na Johnson Trader, wanauza vifaa bora vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Jinsi ya kuvipata hivi vifaa, fika pale Buguruni Chama na unaweza ukawekeza pia pesa kidogo kidogo, unaenda kuanza ujenzi wako taratibu. Lakini pia ninazo habari za Vunja Bei, wanauza na kusambaza jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars. Fika madukani ukajipatie copy original kabisa. Sina la ziada mpaka wakati mwingine tena, wana michezo.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.